Hakika nusu fainali ya Simba na Singida ndiyo ambayo inazungumzwa na kuimbwa kweli kweli, lakini sisi kama wadau wa soka, lakini pia ni Data Sports, chombo ambacho kinakupa taarifa za michezo na burudani. Tukaona tumtafute Nasir Harfan ili tuzungumze naye mawili matatu, atuambie mtazamo wake juu ya huo mchezo ulikuwaje, ni dakika 90 za aina gani? Mengi yanazungumzwa juu ya mwamuzi kwa upande wake, mwamuzi amemuonaje kwenye dakika zote 90 na dakika 6 za nyongeza. Nasir, uko vizuri?
Fresh, alhamdulillah. Vipi nawe?
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko poa. Off kwako mzee?
Alhamdulillah.
Ndio, kumekucha Simba na Singida kama vile wamefanya upepo hivi kidogo ubadilike hivi.
kabisa.
Leo kila unapozungumka, kila unapoamka, Simba Singida, Simba Singida. Kwako zilikuwa ni dakika 90 za aina gani kwanza?
Tulishuhudia mechi ya ushindani sana. Singida hawakuwa waoga kabisa wa mchezo, na kwa ajili angalau wameshacheza cheza hizi mechi kubwa sana kwenye ligi yetu hapa, washakutana sana na Simba, sijui Yanga, Azam, kwa hiyo hawana huo uoga, na hata wachezaji ambao wanaiunda klabu yao ni wachezaji ambao wenye experience ya kutosha, wachezaji ambao ni wapambanaji kweli kweli. Kwa hiyo walicheza mechi nzuri sana, wana coach mzuri, plani yao ilionekana na ilikuwa inawalipa sana. Walitengeneza baadhi ya nafasi, wameweza kutumia nafasi moja. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana tulishuhudia ndani ya dakika 90.
Ndio. Mchezo baada ya kutamatika kwenye dakika 90 kulikuwa na mambo mengi sana, wadau wa soka, mashabiki pamoja na watu kadha wa kadha wakilalamika, bwana, kama mwamuzi hakuwa sahihi kwenye zile dakika 90, kuna baadhi ya matukio aliamua ndivyo sivyo. Baadhi ya wadau tunawanukuu wakiwa wanazungumza hivyo. Kwa upande wako, mwamuzi alikuwa na usahihi kwa asilimia ngapi kwenye mchezo waje?
Dakika nyingi za mchezo alikuwa sahihi, lakini kuna tukio muhimu ambalo hakuwa sahihi. Kwenye tukio ambalo aliwapa Simba kona, kona ambayo ilienda kuzaa goli. Nimeirudia mara kwa mara ile clip, lakini sijaona chochote ambacho kimempa uhalali mwamuzi wa ule mchezo kuamua kuwa ile kona. Watu wengi wanazungumza labda Saido wakati anaupiga ule mpira labda Kijiri aliugusa, lakini si hakuna hiyo contact yoyote. Sidhani kama Kijiri aliugusa ule mpira, na hata Parapanda goalkeeper wa Singida ameenda kudaka ule mpira nje kabisa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya mwamuzi kuweka kona kwenye ule mpira, na bahati mbaya ameweka kona ambayo ikaenda ikawapa Simba goli. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa yupo sahihi tu, lakini kwenye sehemu muhimu kabisa, dakika za mwishoni kabisa, akaenda akafanya tukio ambalo limebadilisha kabisa mwelekeo wa mchezo mzima. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo tukio muhimu kidogo ya refari alipitiwa.
Ndio. Tuzungumze sasa hapo kwenye kupitiwa kwake, maana hilo tukio pia watu wengi wanalizungumza kwa sababu ukitazama Kijiri, baadhi ya wadau kama wewe mnasema hakugusa ule mpira, haukustahili kuwa kona, na hilo ndio tukio ambalo limekwenda kuzaa bao na kuleta utata kidogo kwa baadhi ya wadau. Unadhani waamuzi wa pembeni hapa wanahusika?
Waamuzi wa pembeni wanahusika ya. Wanahusika, lakini sasa mimi kwenye ile clip kila nikirudia mara kwa mara simuoni mwamuzi msaidizi, lakini wanahusika. Lakini referee mwenyewe ndio huwa kuna baadhi ya matukio yeye mwenyewe ndio huwa anayachukulia maamuzi moja kwa moja yeye. Na lile tukio yeye mwenyewe ndo akalichukulia maamuzi kwamba hii inastahiki kwa kona. Kwa hiyo yeye ni kama alikuwa ashajiaminisha kwamba hii kona, na ukimwangalia mwamuzi na Saido alipokuwepo ni kama kulikuwa hakuna umbali hivi. Kwa hiyo yeye ni kama alikuwa anaona kwamba mimi nina uhakika na kwamba hii situation inahitajika kuweka kona, lakini ndio hivyo, haikustahili kuweka kona, bahati mbaya akaenda akaiweka kona.
Ndio. Bana, ni Nasri Harfan amejaribu pia kutoa ufafanuzi juu ya yeye ambacho anakiamini na kukielewa katika ule mchezo, juu ya tukio ambalo limekwenda kuzaa bao la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kubalansi mzani kuwa 1-1, na mwisho wa siku mchezo huo ukapelekea kwenda katika hatua ya matuta. Kwenye upande wa matuta pia kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Penati mbili za kwanza Nasri, Singida wanakosa. Baada ya hapo kama vile Singida wanarejea mchezoni hivi, wanapiga penati nzuri. Meddie Kagere mwisho anakwenda pia kufanya vitu ambavyo fyongo kwa kila mtu anatazama anasema namna gani Kagere. Nataka tuanzie kwenye zile penati mbili kwanza ambazo Singida walikosa za mwanzo kabisa. Hii ina mahusiano yoyote Labda na maamuzi ya mwisho ya muamuzi ikawatoa mchezoni, ama wachezaji wenyewe tu kwa namna ambavyo alipiga penati, au tumpe credit kubwa sana golikipa Salim wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Goalkeeper lazima umpe credit kusave penalty mbili za mwanzo, sio kazi nyepesi. Sidhani kama labda nini unasema kwamba wachezaji wamehamaki baada ya ile goli kufungwa kwamba ile yes imewaleta hadi kwenye mikwaju.
Yeah, wakatoka mchezoni.
Sidhani kama ni hivyo, ni wao wenyewe tu wamekosa hiyo mikwaju ya penalty, na kama tunavyozungumza penalty saa nyingine ni 50-50. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu, saa nyingine inatokea timu hata haijapitia msuguano wote na mwamuzi na inakuja hatua ya penalty wanakosa mikwaju yao ya penalty. Kwa hiyo ni hali tu ya kawaida.
Ndio. Tutazame pia mkwaju wa penalty ambao umekwenda kupigwa na Meddie Kagere bwana. Mengi yanazungumzwa. Kuna maneno ya kishabiki. Mashabiki wao wanasema kama vile bwana da Kagere ameamua kuwapa zawadi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wako baadhi wanasema alitaka apige kiufundi sana, lakini mwisho wa siku mahesabu yakagoma. Kuna wengine wanasema imetokea, kuna wengine wanasema hofu. Wewe ni mchambuzi wa mpira wa miguu na unauelewa vizuri mpira. Kile ambacho kimefanywa na Meddie Kagere kwako na kitafsiri kama ni nini?
Amekosea tu kawaida, yani yeye alivyokuwa anategemea haijawa kama ilivyokuwa yeye anafikiria. Kuna namna ambavyo alikuwa anataka kuipiga ile penalty, bahati mbaya tekniki yake haikwenda kufanikiwa vile ambavyo yeye alikuwa anataka, na ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, vishatokea wachezaji wengi sana. Bahati mbaya ndio matokeo ambayo ndani ya sekunde moja ushalifanya na huwezi kulirekebisha tena. Kwa hiyo ni makosa tu katika mchezo wenyewe. Sidhani kama kulikuwa kuna dhamira kwa Kagere mwenyewe kufanya vile ama pressure, sidhani.
Okay, tumalizie hapo. Baada ya mchezo pia tuliwasikia wachezaji wa Singida wakizungumza kwamba kama vile matokeo yanapangwa namna gani tusingeambiwa. Iko wachezaji na afya yoyote?
Haina afya yoyote, lakini nafikiri mentally kuna baadhi ya timu ama watu washaanza kuona kwamba labda kama inakuwaje, labda mashindano haya kuna baadhi ya timu zinatakiwa zifike sehemu fulani, kuna watu labda wanatakiwa watoke. Kwa hiyo kinapotokea kitu chochote ambacho labda kinatokea tu katika hali ya kawaida ya kibinadamu, akili moja kwa moja nafikiria kwamba labda sisi hatukutakiwa kufika stage fulani. Tumeona hata APR kocha wao alivyozungumza, akatoa shutuma ambazo amezitoa kama hakustahili, anaona kama wamenyimwa, hakustahili kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo hata baadhi ya watu wa Singida inawezekana hiyo hiyo notion ikawa imewavaa kwamba labda Simba ndo alikuwa anatakiwa kwenda, labda wao hawakutakiwa kwenda, lakini sifikiri kama, yani ni hiyo mentality tu ambayo watu washajijengea hivi kwa siku za hivi karibuni kwamba hizi tournaments za Mapinduzi inawezekana kuna timu fulani zina watu wanataka sana zifike sehemu fulani.
Kwako wewe, Simba walistahili kuingia fainali ya Mapinduzi kwa mchezo wa jana ulivyokuwa na aina ya tiketi walioipata kutinga fainali?
Hakustahili.
Hawakustahili. Kwa nini?
Kwanza ndani ya dakika 90 zenyewe Singida ndio ilikuwa inaonekana timu bora, na hata kitu ambacho kimekuja kufanya mchezo uende kwenye mikwaju ya penalty kilikuwa yani tukio ambalo limebadilisha mwelekeo mzima wa mchezo na tukio ambalo limewanyima kabisa Singida kwenda hatua fainali ni ule mpira wa kona, mpira wa kona ambao haukuwa sahihi. Kama mwamuzi angekuwa sahihi kwenye tukio lile, hakuna namna ambavyo Simba angeweza kupata goli, na kama tunavyoona kona imepigwa dakika 98 wakati dakika hadi ambazo zilikuwa zimeshaongezwa tayari zimeshakatika. Kwa hiyo inawezekana baada ya shambulizi lile kukamilika, inawezekana action ya mwisho ya mchezo ilitakiwa ni Parapanda upige mpira, mwamuzi amalize mchezo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya refa akatafsiri vinginevyo. Kwa hiyo unasema maamuzi mabovu ya refari ndio ambayo yaliwapa nafasi Simba kwenda hatua ya fainali, lakini kama mwamuzi angekuwa sahihi kwenye lile amuzi lake la mwisho, sifikiri kama Simba angepata hiyo tiketi ya kwenda fainali.
Tumalizie neno moja Nasri, kwa klabu ya Singida Big.
Na wachezaji wenyewe naamini wamepambana sana, wameonyesha kwamba wameenda kwenye tournament hizi wakiwa na lengo la kufanya vizuri, na ndio maana kuna ile clip ambayo Singida wenyewe wameiposti baada ya mchezo, kocha wao anaambia kwamba yupo proud na wachezaji wake, amependa jinsi ambavyo wamekuwa wamejitoa. Kwa hiyo Singida Toka ambavyo wamewasili kikosi chao walichokipeleka kule, dhamira ilikuwa ni kutaka kufanya vizuri kwenye michuano hii, na hata jinsi ambavyo wametoka kiume kweli kweli, wametoka kwa kudhulumiwa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wa Singida hawana deni.
Ndio. Wachezaji wa Singida hawana deni. Ni Nasir Alfani huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.